Tukitangaza mbashara kutoka jimbo Katoliki la Marsabit. Hii ni Shajara ya Radio Jangwani.
Hakuna mwanafunzi wa public secondary school katika Marsabit atafukuzwa kwenda kutafuta fees kwa sababu tumemaliza hapa hapa saa hii. Iko principals mniambie? Hakuna. Kama kuna principal atafukuza mwanafunzi, huyo ako na mambo zake.
Tungependa tu kusema ya kwamba mwalimu yoyote wa Nakuru ama Kenya, usitembee kwa style ambayo inajaribu kuonyesha ni kama unapanga ama una nia ya kukaribia shule. Tukikupata shuleni, tutatembea na wewe mpaka tukurudishe kwako.
So hii porojo hii wanaeneza watu ndani ya town na ODM sisi hatuna coalition na UDA. Hii ni kama come we stay, come we stay, come we stay. Hii come we stay.
Tulioipa kipaumbele kwenye Shajara ya Radio Jangwani.
Serikali ya kaunti ya Marsabit yatakiwa kuweka mikakati ya kudhibiti ongezeko la ajali ziwani Turkana. Wakazi wa Forole North waiomba serikali kuifanya Forole kuwa kaunti ndogo ili kurahisisha huduma za serikali. Na wanafunzi watakiwa kuripoti visa vya dhuluma kaunti ya Turkana. Kimataifa ni kwamba jaji mkuu wa zamani wa Liberia aachiliwa huru baada ya mauaji ya mpwa wake. Spoti ni kwamba Napoli wamsajili mshambuliaji wa Ubelgiji Romelu Lukaku kutoka Chelsea kwa dau la euro pauni milioni 30.
Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Hujambo msikilizaji na karibu kwenye Shajara ya Radio Jangwani awamu ya saa 1 jioni. Langu jina John Bosco Nateleng. Wito wa kujilinda na kujiepusha na homa ya nyani yaani Mpox unazidi kutolewa kwa wananchi kote nchini, haswa hapa Marsabit. Afisa wa afya ya umma kaunti ya Marsabit Rob Golicha anasema kuwa dalili za homa ya Mpox mara nyingi hujitokeza siku 21 baada ya mtu kupata virusi hivyo, kama anavyoeleza mwandishi wetu Caroline Waforo.
Afisa wa afya umma kaunti ya Marsabit Rob Golicha ameambia Radio Jangwani kwamba dalili za ugonjwa wa Mpox zinaweza kudhibitiwa nyumbani bila kupokea matibabu yote, bora mtu asiweze kutangamana na watu wengine. Anasema kwamba dalili za homa ya Mpox mara nyingi hujitokeza siku 21 baada ya mtu kupata virusi hivyo. Golicha anasema kwamba dalili kuu ya Mpox ni pamoja na kujikuna kuna mwili, maumivu ya kifua, kuumwa na kichwa, homa, kufura sehemu ya shingo, kati ya dalili nyingine.
The incubation period is generally 21 days. It develops 21 days after contact. Most people with Mpox recover fully within 2 to 4 weeks without the need of medical treatment. And as we are the signs and symptoms, the major signs are skin rashes, fever, sore throat, headache, body ache, back pain, swollen lymph nodes. These are majorly the major signs. And if we may ask, does the monkeypox stay with us forever? No, it doesn't stay for us forever. It lasts for, after the rashes, it lasts for 2 to 4 weeks. For most people, Mpox get better on its own without any treatment, and symptoms can be managed at home. However, a person with Mpox can spread from time to time. First, it first appear to the time when rashes is seen.
Ameongeza kwamba licha hatari ya ugonjwa huo kuwa chini ikilinganishwa na magonjwa ya wanyama wengine wa msituni, bado kuna haja wakazi wa Marsabit na kote nchini kujilinda dhidi ya virusi vya homa hiyo ya nyani. Ameorodhesha njia za kujitibu nyumbani dhidi ya ugonjwa huo wa Mpox.
How to treat Mpox at home? Don't scratch. Clean hand before and after touching lesions. Keep your rash dry and uncovered. Keep your rash clean with sterile water and antiseptic. Rinse lesion in your mouth with salt and water. Take warm water bath with salt. Where does Mpox start from? Rashes begin from faces, spreads over the body, extending to the palm of the hand, and so 1 to 3 weeks after exposure at the genital spaces. So the risk group generally, close intimate contact with infected persons are the risk factors.
Living in same household or sharing increases the chances of contact with person or contaminated objects. Exposure to the respiratory droplet of an infected person through close face-to-face contact can spread. Therefore, as a Department of Public Health, we are giving an early warning for our community to be on alert every now and then. If there is any cases across the community, report to the nearest health facility for the purpose of investigation and surveillance.
Na je, mtu anapataje ugonjwa huo? Afisa Golicha anaeleza jinsi ugonjwa huo unavyosambaa, ikiwemo kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine kupitia kushikana na mgonjwa wa virusi hivyo vya nyani.
So it is spread through close contact with someone who infected you, and also you can get it from infected animals. And the first case was diagnosed in 1970 generally in Congo, and it is originally from primates and rodents. And as per the transmission, we say that transmission is 1 to 4 days after the contact. That's when the symptoms appears. When a person comes into contact with an animal or a person, that is how the virus gets into. Then the transmission also occurs through direct contact with an infected person, body fluids, sores, scabs, or respiratory droplets. This can also occur through cuddling, kissing, or even sex. Infected animals to human, infected animal to human from bite or scratch during activities such as hunting, skinning, trapping, cooking can also occur.
Nikiripotia Shajara ya Radio Jangwani, mimi nafahamika kama Caroline Waforo.
Shukran Caroline Waforo kwa taarifa hiyo. Sasa tukizamia katika eneo la Loiyangalani kwamba wavuvi kutoka ziwa Turkana wametakiwa kuwa makini wanapoendeleza shughuli zao ya uvuvi katika ziwa hiyo, kwani kumekuweko na mabadiliko ya anga ambapo upepo umekuwa mwingi katika eneo la Loiyangalani na maeneo mengine yanayokaribia ziwa Turkana. Akizungumza na Shajara ya Radio Jangwani kwa njia ya simu, Steven Ekuom ambaye ni mwenyekiti wa Lake Turkana BMUs Network amesema kuwa ni jukumu la kila mvuvi kuhakikisha kuwa amechukua tahadhari ya kulinda usalama wao majini, hasa wakati ambapo mvua na upepo unashuhudiwa kwa wingi. Hata hivyo, Ekuom ameitaka serikali kuweza kubuni mbinu mbadala ya kuhakikisha kuwa wavuvi hawa wanaelimishwa juu ya usalama wa bahari ili kuweza kuwakinga dhidi ya madhara yanayotokana na ukiukaji wa tahadhari zilizopo ziwani.
Kulingana na dalili ya mvua, current ya upepo bado haeleweki, inatoka mbele inatoka nyuma, upande upande. Sasa usafiri saa hizi ni kubahatisha. Serikali ndio inatakana kabisa ichukue jukumu lao la kawaida, kama Kenya Fisheries, KMA, Coast Guard, Police Marine, kuja na reinforcement kabisa, wafanye sheria vile inatakana. Hivyo ndio itakuwa mingi na wao pia watapoteza maisha.
Tukisalia bado papo hapo katika eneo hilo la Loiyangalani ni kwamba wito umetolewa kwa serikali ya kaunti ya Marsabit kupitia idara ya kilimo na uvuvi kuweza kuwekeza mikakati ambayo itakuwa ikilinda uchukuzi unaoendelea katika ziwa Turkana ili kuweza kupunguza ajali za mashua zinazoshuhudiwa katika ziwa hiyo. Kwa mujibu wa aliyekuwa mwaniaji wa kiti cha MCA wadi ya Loiyangalani na ambaye pia ni mwanaharakati ya kutetea haki za binadamu katika eneo hilo, Emmanuel Lotabo Longori, ni kuwa serikali bado haijaweka mikakati ambazo itasaidia wavuvi kuweza kufanya shughuli zao kwa njia salama na isiyo na hofu. Mwanahabari wetu Talaso Uka na taarifa hiyo zaidi.
Lotabo ameitaka serikali kuhakikisha kuwa kuna mashua za dharura katika ufuo wa Ziwa Turkana na pia kuhakikisha kuwa kila mashua ambayo inafanya uchuuzi lina life jacket ambalo litasaidia iwapo ajali litatukia.
Waangalie wao madrivers wa boat ama manahodha, sababu wengi wao wanakuanga walevi. Kama incident ya boat, unaingiaje kwa bahari saa 5 usiku kusafiri? That was unfortunate. So kama serikali ingeregulate mambo ya travel kwa bahari, isemekane tu kutoka saa 1 asubuhi ama saa 12 asubuhi mpaka saa 12 ya jioni, ama pia usiku, serikali ikiascertain kwamba it is safe to travel, then they can be allowed, but not anyhow, because how do you travel at night? So in case of anything, not get any assistance, haujui mahali inaelekea. So we understand those guys were under influence and that's why waliingia kwa bahari at that odd hour. Saa 5, that is very crazy. Serikali bado haijaweka mikakati ambazo inapaswa kusaidia wanajamii, so wanafamilia wanabaki tu wakishindwa la kufanya. Na pia the government should put boat standby either during the night ama the day, iwe ina run tu in case of any eventuality. So And I know the government can do that through the county government and also through Blue Economy Ministry, wa empower fisheries kwamba they should have big stand boats ambazo zinakimbia.
Kadhalika, Lotabo amewachangamoto wazazi pamoja na walezi kutowaruhusu watoto kwenda ziwani haswa wakati wa likizo, kwani inahatarisha maisha yao, kwa sababu huu ni mwaka wa tatu kwa jamii ya Loiyangalani kupoteza wanafunzi ambao wamemaliza masomo ya darasa la 8 na kidato cha 4 katika ziwa Turkana, jambo ambalo amesema linakera na kutia wasiwasi.
Usiwaruhusu watoto wa shule waende baharini. Tunajua kwamba maisha ni ngumu, watoto wanaumia na maybe na njaa na wanaona kama bahari ndio the last option ya kupata maybe mlo, lakini tunaomba kabisa haswa serikali iingilie kati, wanafunzi wasiwe wanapatikana kwenda kule baharini, sababu this is the fourth or the third year consecutive we are losing students, mwenye anamaliza class 8 ama mwenye anamaliza form 4. So this is the fourth time we are losing kwa sababu ya hizo ajali za bahari. Na pia ningeomba wanabiashara, hata kama ni pesa tunatafuta, the first thing we should put in place is safety of our travelers and the safety of all those who are boarding those boats, sababu maisha ya kwanza unaangalia ni safety yako, si tunaangalia naenda kukuta samaki ngapi ama ninapeleka chakula niuze haraka. Let's first look at our safety. So tumepoteza familia ya watu watano, that is so unfortunate, na ilitokea tu na makosa ya mtu mmoja ku decide let's travel.
Lotabo ametoa rai kwa mashirika ya mawasiliano Safaricom na Airtel kuweza kuhakikisha kuwa wameboresha mawasiliano katika ziwa Turkana ili kufanya wavuvi kuripoti kisa chochote ambacho kitawatukia wakiwa katika shughuli zao za kila siku ziwani.
Tunaomba Safaricom, because I've traveled along the lake, na kuna wakati mimi pia nikiwa na boat katikati ya bahari na unapata you try to look for network haupati. Tungewarai Safaricom, they do an investigation ama an analysis so that watu wetu wakipata ajali kwa katikati ya bahari wanaweza reach out for rescue. Ukiangalia hiyo mlima South Highland iko na network, but ukiteremka kidogo in between Soit and South Highland hakuna network. So imagine warikuwe na boat hapo katikati under the mercy of God. So maybe tungeomba Safaricom, and I also request the elites of Loiyangalani, maybe we can come up with a memorandum we write to Safaricom we improve the coverage, cover the whole lake, so that when such an incident occurs, at least wanaweza inua simu na waweze kupigia maybe the fisheries ama the beach management unit on the other side na waweze kusaidika.
Nikiripotia Shajara ya Radio Jangwani, mimi ni Talaso Huka.
Shukran Talaso Huka kwa taarifa hiyo. Na tukielekea moja kwa moja hadi eneo la Forole ni kwamba wakazi wa Forole na Elebor wamehimizwa kuishi kwa amani wakati ambapo usalama unazidi kuimarishwa katika mipaka ya Kenya na Ethiopia. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Samuel Kosgeni kuwa wakazi hao wameitaka serikali kuifanya eneo la Forole kuwa kaunti ndogo ili kuhakikisha kuwa wanapata huduma kwa urahisi.
Akizungumza katika mkutano wa usalama unaofanyika katika maeneo yanayopakana na nchi jirani ya Ethiopia, kamishna wa kaunti ya Marsabit James Kamau amewahakikishia wakazi hao usalama wa kutosha kwa kuahidi kuajiri askari wa akiba NPR katika eneo hilo na kuwahimiza wakazi kushirikiana na asasi za usalama ili hali ya utulivu iweze kurejelewa katika eneo hilo.
Ni insecurity along the border hapa kwa mpaka wetu na Ethiopia ambaye imesababishwa na majangili. Majangili wale wamekuja hapa kinyume cha sheria, na tulisikia ya kwamba nyinyi mwanzoni mliwakaribisha, mumekaribisha wageni, mwishowe wamekuja kudhuru nyinyi. Sasa juzi viongozi wenu wa Marsabit hata wao walisema ya kwamba hawataki huko tena, wakasema ya kwamba kila mtu akae kwake, majirani wakae pande yao na sisi tukae kwetu. Na pia tumekubaliana nyinyi kwa sababu nyinyi mko kwa mpaka na mataka wale vijana watasaidiana na askari kuchunga mali yenu na kuchunga nchi, na wale ambao hawatachochea vita za kikabila. Kwa hivyo hiyo pia tutaweka pendekezo na tuwasiliane na ofisi husika.
Wakati huo wakazi wa eneo la Forole wameomba usalama kuimarishwa katika barabara za eneo hilo, wakisema kuwa shughuli za kibiashara zimetatizika mno.
Ni ya kwamba kuna shida ya barabara, watu ambaye shida imetokezea hapo mbele na ambaye shida imetokezea ambaye watu walichomwa hapo katika Forole, baina ya Forole na Ledimtu katikati yake, ni baadhi ya watu ambaye wametoka serikali, wametoka from the other side ndio wamekuja kuchoma watu hapa. The other thing ni road, njia ambaye sisi hatuna saizi. Tangu hiyo shida imetokezea, ni ya kwamba sisi saizi vile tuko wafanyi biashara ama vijana wa shule, watu wanaenda shule, ni ya kwamba saizi hawaendi shule kwa sababu barabara hakuna. Mfanyi biashara atumii ile barabara, saizi tunahofia kwamba kupita ile barabara.
Wakazi wa eneo hilo la Forole pia wameomba serikali kuifanya eneo hilo kuwa kaunti ndogo, wakitaja kuwa Kwa sasa wapo katika kaunti ndogo ya Maikona na kupata huduma za serikali imekuwa ngumu sana, na pia wanaiomba serikali kuimarisha usalama ili watoto wao waweze kurejea shuleni.
Kulikuwa na district ambayo imefomiwa hapo mbeleni na saizi hatuna, kwa sababu ile district ambayo tunatumia saizi ni Maikona na Maikona iko mbali saizi. Tunataka kujua kwa serikali ni nini lilifanya kwamba ile district ambayo tulipewa hapo mbeleni na saizi hatuna. Kwa sababu ya hofu ambayo ziko hapa, tuko na Matae dispensary hapa, tuko na shule. Saizi watoto waendi shule kama mbeleni kwa sababu wanahofia kwenda kama shule ina pengine na watu wanaenda 6, saizi watu wanaenda watoto wanaenda saa 2 kwa sababu ya hofu ambayo iko, kwa sababu tunapakana na boda hapa ni 3 kilometers peke yake. Tuko na hofu zaidi ya watoto kwenda shule.
Nikiripotia Shajara ya Radio Jangwani, jina langu ni Samuel Kosgei.
Shukran Samuel Kosgei kwa taarifa hiyo. Tukirejea papa hapa katika eneo la Saku mahakamani, ni kwamba mwanaume mmoja amefikishwa mahakamani kwa jaribio la kumbaka mtoto wa miaka 7. Inakisiwa kuwa mnamo tarehe 7 mwezi Februari mwaka 2024 katika mtaa wa Jaldesa, wadi ya Marsabit Central, kaunti ya Marsabit, mshukiwa kwa jina Guyo Kose Duba alitekeleza unyama huo. Mtuhumiwa alikamatwa tarehe 8 mwezi huo wa Februari na kufikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza tarehe 12 mwezi huo huo. Mbele ya hakimu Christine Wekesa, mshukiwa alikanusha mashtaka dhidi yake na kupewa bodi ya shilingi 200,000 ambayo alishindwa kuwasilisha mahakamani. Kesi hiyo imekuwa ikiendelea huku ikitarajiwa kutajwa tena tarehe 11 mwezi Septemba mwaka huu wa 2024 na kusikilizwa tarehe mosi mwezi wa Oktoba.
Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Na tume ya kuajiri walimu TSC imekubali kufanya mazungumzo na muungano wa walimu wa shule za upili KUPPET iwapo muungano huo utasitisha mgomo na kurejea shuleni. Haya yanajiri saa chache baada ya KUPPET kueleza nia ya kukutana na TSC ili kutatua mgomo ambao umeingia siku yake ya 5 hii leo. Katika barua iliyotumwa kwa katibu mkuu wa KUPPET Akelo Misori, mkurugenzi wa sheria za kazi na uhusiano wa kiviwanda katika tume ya kuajiri walimu TSC Bwana Calvin Ayor amesema kuwa tume hiyo imetekeleza awamu ya mwisho ya makubaliano ya pamoja ya CBA mwaka 2021 na 2025. Tukiachana hayo, tuelekee moja kwa moja hadi kaunti ya Turkana ambapo kutokana na ongezeko ya visa vya dhuluma dhidi ya watoto zikiwemo watoto kuchapwa, kunyimwa elimu na matibabu na hata kuozwa mapema, mashirika ya kijamii katika kaunti ya Turkana kwa ushirikiano na afisi ya watoto yamejitwika jukumu la kuanzisha vikundi vya kuhamasisha wanafunzi. Mashirika haya yamewataka watoto pamoja na wazazi kuripoti visa vya dhuluma yote kwa afisa husika, kwani hatua za kisheria itachukuliwa kwa yote ambaye atapatikana na hatia ya kutekeleza dhuluma ya aina yeyote.
This has come out very well, particularly between the partnership of DCS, that is the Directorate of Children's Services, and VSO, where I've been able to walk around, particularly the far end where government agencies have never reached in terms of child protection. But we've been able now to reach out to the community members. We've been able to sensitize them. We've been able to inform them about positive parenting and how best to take care of children.
We are not fighting them in this case, just making sure that we work together seamlessly to ensure that citizens are receiving quality services as is set in the constitution. And then the citizens now, who are the primary actors in this case, can be supported to hold duty bearers to account.
Na aliyekuwa gavana wa Samburu Moses Kasaine Lenolkulal atakuwa gavana wa kwanza kusukumwa jela baada ya kupatikana na hatia ya kupokea kwa njia ya ufisadi kitita cha shilingi milioni 83 miaka 11 iliyopita. Hakimu mkuu katika mahakama ya kuamua kesi za ufisadi Milimani Thomas Nzioki alimpata na hatia Lenolkulal kwa mashtaka ya kufanya biashara na kaunti hiyo. Nzioki alisema makosa aliyofanya Lenolkulal ni kukataa kufichua kwamba kampuni ya kuuza mafuta ya petroli ya Oryx Service Station ilikuwa biashara yake. Hukumu ya gavana wa kitambo kaunti ya Samburu itatolewa hii leo.
Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Na serikali haitafanya kipaumbele chanjo dhidi ya ugonjwa wa Mpox. Haya ni kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa huduma za afya Daktari Patrick Amoth. Amoth amesema kuwa japo kuna visa viwili vilivyoripotiwa mpakani Taita Taveta na Malaba, serikali inahimiza zaidi mikakati ya kuzuia maambukizi. Hata hivyo, Dozi milioni 2 za chanjo zinatarajiwa kuwasili hapa nchini.
As a continent requires 10 million doses of the Mpox vaccine. Discussions from the Africa CDC indicate that Africa would be able to get about 2 million doses of the vaccine by the end of the year if you have discussions with the manufacturer, that is Bavarian Nordic in Copenhagen. However, you must remember that Mpox is endemic in Nigeria, unlike Kenya, which reported the first case of Mpox this year. The burden of disease is greater in Nigeria, and therefore the allocation of the vaccines will be based on the burden of disease. We are still in phase 1, so for now, vaccine will not be a top priority.
Na tukielekea moja kwa moja hadi kaunti ya Kajiado ni kwamba maambukizi mapya ya ukimwi, dhuluma za kijinsia na mimba za utotoni ni changamoto kubwa katika kaunti ya Kajiado. Mambo haya yalidhihirishwa wakati wa kongamano ambalo liliandaliwa na washikadau wa elimu katika kaunti ya Kajiado, wakisema kuwa wanataka usawa uwepo kati ya watoto wa jinsia ya kike na wa kiume, kwani kumekuweko na dhuluma nyingi ambazo zinawaathiri watoto wasichana zaidi. Washikadau hawa wamesema kuwa ni sharti jamii iweze kutambua haki na usawa baina ya watoto wote kwa manufaa ya vizazi vijazo.
Kuna mambo ya mimba ya mapema, kuna mambo ya ukimwi na pia kuna mambo ya ndoa za mapema. Na kulingana na vile tulivyopata mkutano wa leo ni kwamba watoto wengi sana sana wasichana wanatoka shuleni kwa sababu ya mambo za mimba ya mapema. Kwa hivyo mimba ya mapema imekuwa kitu ambayo inatusumbua, na katika kwa mashule yetu hata saa hii ukienda utakuta kwamba watoto wako shuleni ndio, lakini wengine wako na mimba ambayo ni jambo ambalo si nzuri sana.
Pia tunahitaji community members kwa sababu wenye wanahusika na kuathirika na the triple threats ni watu wa jamii zetu. Pia tunahitaji mashirika ya kiserikali na yasiyo ya kiserikali kusaidia na kuhusika pamoja katika kumaliza ama kureduce significantly haya masuala matatu.
Na kwenye kaunti ya Kiambu ni kwamba bunge la kaunti ya Kiambu limepitisha sheria ya kudhibiti vilabu na baa pamoja na maduka ya kuuza vileo katika kaunti ya Kiambu na kuweka faini kwa yeyote atakayepatikana akienda kinyume na sheria hizo. Wakizungumza na wanahabari, wawakilishi wadi hao wamesema kuwa waliweza kuvikusanya maoni ya wananchi kabla ya kupitisha sheria hii ambayo itahakikisha kuwa unywaji wa pombe umedhibitiwa kwa kiwango kikubwa katika kaunti ya Kiambu. Viongozi hawa wamesema kuwa ni sharti wakazi wa Kiambu waweze kuafikiana na sheria hii ili kuokoa maisha ya vijana ambao wamekuwa watumwa wa pombe haramu ambayo inachukuzwa katika kaunti hiyo.
For a distributor who will be found, and we say that we'll be doing a laboratory test, who will be found brewing an illicit brew, he will be fined a fine of 2 million or 2 years imprisonment or both. For a manufacturer, he will be fined a fine of 10 million or an imprisonment of 10 years or both. Because we need to regulate.
Tumeangalia na tulikuwa tumefanya public participation kwa vikao mingi sana kwa county. Vyenye tumeonelea ni tukuje na hii bill ya tuhusishe watu wote, wauzaji, wenye wanatumia na wenye wanafanya hiyo biashara. Tumewaangalia wote na tumeweka recommendation zao zote hapo. Kwa hivyo hii bill ni ya kila mtu.
We realize that the wines and spirits is what most of our youth are concentrating on taking, and that is what is destroying our youth. So we have done the zoning such that it is not going to be sold within the local setting.
Ni taarifa unazidi kusikiliza toka Radio Jangwani, kituo bora kaskazini mwa nchi kinachotangazia kwa masafa ya 106.3 FM toka hapa mjini Marsabit. Na punga nyunyu ila nikirejea ni habari za kimataifa na pia kispoti.
Kokote uliko duniani, sikiliza habari za jimbo la Marsabit, ukanda, kitaifa na hata kimataifa kupitia app ya Radio Garden au wavuti wa www.radiojangwani.com.
Je, wajua?
Wanasayansi wanasema kuwa maji yenye joto yana uwezo wa kuwa barafu haraka kushinda maji baridi.
Na kwenye ruba za kimataifa ni kwamba waziri wa zamani wa sheria wa Liberia na jaji mkuu Gloria Maya Musu Scott amefutiwa mashtaka ya mauaji ya mpwa wake na mahakama ya juu ya nchi hiyo. Mzee wa miaka 70 na jamaa watatu wa kike walikuwa wamehukumiwa kifungo cha maisha jela kwa mauaji ya kikatili mnamo Februari mwaka 2023 ya Charlotte Musu mwenye umri wa miaka 29.
Kesi hiyo ililigusa taifa kwani Bi Musu Scott alikuwa mmoja wa majaji na wanasiasa maarufu wa Liberia, mpigania haki za wanawake, na wakati wa kuhukumiwa kwake alikuwa ameshinda kesi muhimu dhidi ya tume ya uchaguzi kama sehemu ya upinzani wa wakati huo. Umati wa watu wenye shangwe waliwasalimia nje ya jela huku wakiachiliwa huru baada ya kukaa kwa zaidi ya miezi 8. Muda mfupi baadaye, Bi Musu Scott alisema yeye na familia yake walifurahia kuachiliwa kwao, lakini alisikitika kuhusu hali ya mfumo wa haki. Bi Musu Scott aliwahi kuwa waziri wa sheria wa Liberia na baadaye kama jaji mkuu wa mahakama ya juu hadi alipostaafu mwaka 2003.
Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Na spoti ni kwamba Napoli wamemsajili mshambuliaji wa Ubelgiji Romelu Lukaku kutoka Chelsea kwa dau la euro milioni 30. Kuondoka kwa Lukaku kunajiri huku kiungo wakati wa Chelsea Tino Anjorin pia akihamia Serie A ya Italia akijiunga na Empoli kwa mkataba wa miaka 3. Uhamisho wa Napoli kwa Lukaku umechangiwa na meneja wao Antonio Conte ambaye chini yake Mbelgiji huyo alifurahia misimu miwili ya Inter Milan kuanzia mwaka 2019 hadi 2021. Mshambulizi huyo alijiunga tena Chelsea mwaka 2021 kwa pauni milioni 97.5, lakini ametumika misimu miwili iliyopita kwa mkopo nchini Italia, kwanza akiwa Inter na kisha Roma.
Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Na msikilizaji, kilicho na mwanzo sharti kiwe na mwisho. Natamatisha shajara awamu ya saa 1 jioni. Langu jina John Bosco Nateleng.
Na hiyo imekuwa shajara ya Radio Jangwani, baragumu ya faraja.